Mwanaharakati na bloga Mange Kimambi amemlipua vibaya msanii wa Bongo Flava Zuhura Othman Zuchu kwa kumwambia aache kumng'ang'ania Diamond. Huu hapa waraka wake. Eti Zanzibar ingekuwa issue, si ungekuwa ushaolewa hadi sasa? 2 years now unapigwa tu kama wenzio waliopita. Zanzibar kungekuwa kwa maana ungekuwa umemtuliza bwana, ila sasa hivi ndo kama katiwa pilipili kwenye kichululu chake. Eti ameng'oka watu wazito. Wewe hujang'oka sababu umewazidi wenzio wote ng'ang'anizi. Uliwahi sikia mwanamke gani wa Diamond kavunja ma TV zaidi yako wewe? Wenzio waliondoka kabla ya kufika stage hiyo ya kuvunja vitu, ila wewe ulivyo spy kuliko kurudi kwenu, kuna siku isiyo na jina utampiga visu yule kijana. That's how desperate you are. Umeanza na kuvunja mavitu, kuna siku utampiga visu au kuchoma nyumba moto, maana wewe king'ang'anizi. Tanasha alivyoona matukio yamezidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi kwao. Hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisalenda mwenyewe akakimbilia BBC. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ana kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, ila kuchukua virago kurudi kwenu kama wenzio huthubutu. Wewe unaweza hata using'oke, maana wewe ni king'ang'anizi plus plus, na ndo maana nilikuita kwa hapa nikakupa story ya yule mnywagongo kiroho safi tu. Muone umevunja ma TV, kina Babu Tale wamekuchaji milioni 200 ya uharibifu na bado unaendelea kumkatikia bwana kiuno. Unadhani mzima wewe? Wewe desperate, alisema Mange Kimambi. Subscribe for more Hii ni Swahili Post updates. I'm H plus.